Tunakuletea content ambayo hujawahi kuwaza kwamba inaweza ikafanywa na Watanzania, kwa maana ya research, ubunifu na nguvu iliyotumika kuandaa. Sma ameandaa content ambazo anasema katika maisha yake sasa hivi ndio sasa anatumia 10% nasikia ya akili yake, sababu kwa zile alizokuwa anafanya kwa anatumia 2%.
Mbili. Yani this is the best of me including nini niliyoipata experience ya kipindi chote nini na feedback na kila kitu.
Kwa
Sasa hivi the best of Sma inakuja.
yeah.
Kwa hiyo wajiandae, watakuta vitu ambavyo hawajai kukutana navyo kutoka kwa Sma hapo nyuma.
Na kwa ufupi sana, ni kitu gani ambacho unakiandaa sasa hivi ambacho tukilaunch SnS Premium watakikuta? Kwa sababu hii ni actually ni application ya SnS Premium, utaipata kwenye simu, kwenye platform zote, lakini pia ni website, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni web na kwenye application.
Yani material nilizoziandaa zipo za mada tofauti tofauti, lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikiwaahidi muda mrefu na SNS na imenichukua zaidi ya miezi 6 na nimechimba kweli kweli na nimekutana na details ambazo mpaka mimi mwenyewe nimekubali.
Yeah. Yeah.
Mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo tutaiangalia kwa mujibu wa maandiko, Torati, Biblia na Quran. Tutaangalia kwa darubini ya historia, tutaangalia kwa darubini ya siasa, tutaangalia kwa darubini ya maandiko, alafu tutaangalia kwa darubini ya matukio. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona pale, na intro tayari imeshaandaliwa. Yani intro peke yake ni darasa tosha.
Na ni umetisha, umenitumia nikaisikiliza nikasema kweli Sma ameamua.
Sasa ile ndo intro. Huku tunapoenda ndo tunaita rabbit hole.
Itakuwa balaa. Tutarajie kupata umesema kutakuwa kuna volume, ulisema kwenye volume moja tutarajie kupata episodes ngapi?
Volumes Sasa
Au nani bado? Zitakuwa nyingi actually.
zitakuwa nyingi.
Yeah.
Yani zipo, yani ile page ambazo nimeandika zipo za kutosha.
Yeah.
Volume 1 itakuwa ni purely maalum kwa sababu ya sauti. Yani mule naongea, nataka mtu ambaye let's say uko kazini, uko kwenye gari, uko sehemu, unaweza ukaweka sauti ukaisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo volume 1, alafu volume 2 ndo tunakuja sasa kwenye upande wa ushahidi, nikikuwekea document, nikikuwekea kauli ya mtu fulani, nikikuwekea maandiko, nikikuwekea ushahidi, kila kitu kwa ushahidi wake. Itakuwa ina volume kama 5. Kwa hiyo volume ni mjalada. Fikiria vile vitabu ambavyo vina mijalada, mjeledi wa kwanza, mjeledi wa pili, wa tatu, wa nne, na kila mjeledi ndani una sura, sura, sura. Kwa hiyo nategemea by the time tukimaliza hii, watu watakuwa wamepata uelewa ambao hawakuwahi kupata uelewa wa mgogoro wa Israel na Palestina.